Alichokiongea Wema Sepetu kwa mara ya kwanza baada ya kutoka mahabusu cha washangaza wengi. Mtazamaji wangu, nikukumbushe kusubscribe ili habari zetu ziwe zinakufikia kiurahisi zaidi kwenye simu yako ya mkononi au kompyuta yako. Unaweza kusubscribe kwa kuyabonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, yani subscribe, alafu itakuja kengele, ibonyeze pia. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeweza kuswitch on notification na utakuwa ni wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu pale tu tunapoziweka. Jina langu ni Patrick Kitemba, Pari G. Ebana, kama ilivyo right now kwenye vichwa mbalimbali vya habari pamoja na media na social networks vimeshika kasi juu ya habari ya kuachiwa huru kwa mlimbwende star wa Bongo Movie. Hapa namzungumzia Wema Isaac Sepetu, ambapo aliachiliwa Jumatatu ya Juni 24, 2019, ambapo Wema aliachiliwa huru kutoka mahabusu alipokuwa amepelekwa huko kwa siku 7 na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kudaiwa kuvunja masharti ya dhamana, yaani kuruka dhamana. Hivi tunavyoongea muda huu ni kwamba mwanadada Wema Sepetu yuko huru uraiani kutoka kule magereza ambapo aliwekwa toka Juni 17, 2019 na kukaa huko kwa siku 7 mpaka Juni 24, 2019. Kwa undani kuhusiana na swala la Wema kupelekwa mahabusu lilikuja baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuamua uamuzi huo kwa madai kwamba Wema Sepetu alivunja masharti ya dhamana kwa kutokufika mahakamani yeye pamoja na mdhamini wake, siku ambayo kesi yake ilikuwa inasikilizwa tena mahakamani hapo. Kwa sababu hizo sasa mahakama ikatoa kibali kuwa Wema akamatwe na kufutiwa dhamana. Lakini hapo hapo kwa upande wa wakili wa Wema Sepetu alijitokeza na kumtetea Wema kwa kudai kwamba Wema alifika mahakamani pale siku ya kesi, ila ghafla tumbo likamsumbua na kujikuta akilazimika kuondoka. Ila pia baada ya wakili wa Wema Sepetu kujitetea kwa hili, bado mahakama haikukubaliana naye, kwani hakimu alisema kama aliweza kufika mpaka pale mahakamani, kwa nini hakutoa taarifa kwamba alipata kusumbuliwa na maradhi ghafla? Na baada ya kauli hii basi ya hakimu, mahakama haikutengua kauli kuwa Wema akamatwe na kupelekwa mahabusu. Ndipo Wema akajisalimisha mwenyewe mahakamani hapo tarehe 17 na kupelekwa mahabusu, ambapo tarehe 24 ilikuwa ni siku ambayo kesi yake tena itakwenda kusomwa pale mahakamani, na siku hiyo ndiyo siku ambayo Wema aliweza kuachiliwa tena huru kwa dhamana, huku mahakama ikimpa masharti makali kuwa kama hatofika mahakamani tena yeye na mdhamini wake, basi mahakama itamfutia dhamana kabisa. Na mtazamaji, baada ya Wema Sepetu kuachiliwa huru, alitoka mahakamani akiwa amejifunika mpaka usoni, ikiwa inaonekana wazi kuwa alikuwa anakwepa kupigwa picha na waandishi wa habari. Na pia Wema alitokea mlango wa nyuma wa mahakama na kukimbilia kwenye gari kisha kujifungia. Tulijitahidi kutafuta nafasi ya kusikia kauli ya Wema, lakini tulizuiliwa na watu wake wa karibu. Lakini Wema alisema maneno machache sana na mazito. Anawashukuru Watanzania wote na mashabiki zake wote walioumia naye kipindi hichi kigumu alichopitia. Kila ninalopitia kwangu ni nafasi ya kujifunza zaidi. Hayo ndiyo aliyoyasema mwanadada Wema Sepetu kwa mara ya kwanza, yakiwa ni maneno mafupi ila mazito yaliyowashangaza wengi, kwani wengi walidhani Wema angeweza kusema labda amepata shida na kadhalika. Na mtazamaji, sasa wewe una lipi la kusema juu ya hili? Niachie komenti yako hapo chini na mimi nitakuja kuisoma, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare katika chaneli yetu. Hii ni Limo Media na mimi ni Patrick Temba. Pia unaweza kunicheck Instagram @pati kwa habari zaidi. Asante.